Lakini tarehe 30 kutakuwa na mkutano mkubwa mkubwa zaidi ambao huu sasa utajumuisha viongozi wa dini zote. Ni mkutano wa kamati ya amani wa watu viongozi wasiopungua 1000 ili kutoa tamko juu ya yale ambayo tumeyashuhudia katika kipindi cha miaka 5 cha Dr. John Pombe Magufuli, namna alivyoweza kuitendea nchi yetu ya Tanzania. Kila mtu akae akijiuliza kwamba ameifanyia nini Tanzania, sio Tanzania imemfanyia nini. Kwa hiyo na sisi tunashuhudia yale ambayo Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake wameifanyia wa Tanzania au wameifanyia Tanzania. Kwa hiyo mkutano huu utakuwa ni tarehe 30. Ile tarehe 30 ndio utafanyika mkutano mkubwa katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pale viongozi wote wa kitaifa, wa dini, wakubwa, wadogo, wa katikati, unaowajua na usiowajua watahudhuria hapo katika mkutano huo wa kihistoria katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Kwa hiyo shughuli zote hizi ni shughuli muhimu sana kuhudhuria kwa mustakabali wa dini yetu na nchi yetu kwa ujumla. Tunawaalika watu wote waweze kushiriki. Kwa hiyo leo viongozi wamekutana hapa kwa ajili ya kujipanga. Hao ni viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba haya mambo yanakaa sawa sawa. Na wenzetu viongozi wa dini ya Kikristo nao wamejipanga vizuri siku hiyo ili tushirikiane kuhakikisha kwamba nchi yetu hii tunasimama pamoja ili kuona kwamba inaendelea kubaki na amani. Mambo yote ambayo yanahusiana na uchochezi au kutovuruga ni mambo ambayo hatutayakubali na hayatafaa. Ni lazima tuishi kwa amani na mahusiano mazuri, na haya ndiyo yametupelekea hadi leo tukawa katika sura hii ambayo tulionayo. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuimarisha amani ya nchi yetu ya Tanzania, na aendelee kuimarisha mahusiano tulionayo, na aendelee kuibariki nchi yetu kwa ujumla na viongozi wake. Na pamoja na kumwombea Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zuberi bin Ali sallamahullah, ambaye amekuwa akitulea vyema, siku zote kuhakikisha kwamba tuna mahusiano mazuri na watu wengine, tunadumisha amani ya nchi yetu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, samahani, kuna jambo moja nilikuwa naomba utolee ufafanuzi. Kuelekea kwenye uchaguzi huu, kuna baadhi ya mashehe wamekuwa wakijitokeza kwa ajili ya kugombea na nini, sijui jambo unalizungumziaje wewe kama kwa niaba ya mashehe wa mkoa
Kwamba baadhi ya mashekhe wamejitokeza kugombea nafasi
au na wengine wa
za kisiasa, kwa maana udiwani au ubunge. Mimi sioni ubaya kwamba tukiwa na viongozi ambao wataingia bungeni wakiwa Waislamu. Ni jambo zuri kama alivyokuwa Profesa Juma Mikidadi. Alikuwa ni shekhe yule, ni mwanachuoni, ameingia bungeni. Na hata wenzetu pia tunaona wako maaskofu, wako wachungaji ni wabunge. Si jambo baya kama mtu anaona kwamba anatosha kutumika katika nafasi hiyo, si jambo baya, kwa sababu ukiingia ndani kuna wakati tunapojisahau tukaona mambo haya hayatuhusu, Ndipo mtajikuta mnaamuliwa mambo ambayo pengine msingeyapenda, lakini kwa uwepo wenu mkiwa mule ndani mnaweza kutetea, mnaweza kusema. Kwa hiyo hao mashekhe ambao wamejitokeza, kwa maana wa mashekhe wa kiwango kile cha wastani, naamini kwamba wengine kama kina Sheikh Abdallah Haruni hapa, kina Sheikh Khamisi, kina Sheikh Abdallah, mashekhe zangu wa wilaya, mtu kuacha wilaya yake kutafuta ubunge, sidhani kama ni kitu rahisi sana. Sidhani kama ni kitu rahisi sana. Hapa au hapa mimi nilipo kama shekhe wa mkoa Dar es Salaam, niache ushekhe wa mkoa nikagombea ubunge, sidhani kama ni kitu iliyotulia. Sidhani kama ni kitu iliyotulia. Ni vizuri nikastakiri hapa nilipo kama kiongozi wa dini. Kwa sababu ukishakuwa kiongozi wa dini unakuwa ni mlezi pia hata wa hao wanasiasa. Na kule kwenye siasa kuna mambo mengi pia. Kuna wakati heshima inakuwa ndogo. Kuna wakati lugha hazifanani na lugha za ushehe. Zile adabu za wanasiasa kuna wakati hazifanani na adabu za mwenzio atakupa neno kali. Sasa nawe ukifikiria ukaingia humo ukajibizana, na huku sisi tunafundishwa idha khatabahumul jahiluna qalu salaman. Sasa ukiwa mwanasiasa hiyo salama salama sijui kama itafaa sana. Utafika wakati utaacha hiyo salaman, utaradi. Sasa utajikuta unatoka tu katika maadili. Si jambo ambalo zuri sana kwa viongozi wa dini ambao wamefikia kiwango fulani wakajiingiza kwenye siasa. Lakini wale wasomi wengine wa dini wanaweza wakaingia, vijana wetu wakaingia humo, kwa sababu pengine wanaziweza hizo lugha za kisiasa, pengine wanaziweza. Lakini kiujumla wake si jambo baya kwa Muislamu ambaye kasoma dini yake vizuri, akijiona kwamba anatosha, akaingia kugombea nafasi hizo za kisiasa kama ubunge ama udiwani.